Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ebana, pichani ni picha ya mrembo na mwanamitindo Paula Kajala, mtoto wa Frida Masanja aka Kajala, akiwa amevalia shera safi kabisa ya kwamba anafunga ndoa. Ebana, hii imeibuka leo tu ghafla binivu, watu wameshangaa sana kuona Paula Masanja akiwa amevalia shera hilo tayari kwenda kufunga ndoa na mwanakaka huyu mwanamtanashari kabisa anayejulikana kwa jina la Ali. Ebana, nikukumbushe tu Paula Masanja siku chache zilizopita yeye na mama yake walionekana wakitoka kanisani kushiriki tendo la kupaka majivu kama ilivyo kawaida ya Wakristo wanapojiandaa kabla ya kuingia kwenye mwezi wao wa Kwaresma. Ebana, Paula Masanja na Frida walionekana wakitoka kanisani kushiriki tendo hilo, lakini cha ajabu leo ghafla binivutu tunaona Paula kashavalishwa shera ebana kwamba anaenda kufunga ndoa ya Kiislamu. Wengi wamejiuliza sana, Paula kasirimu lini mpaka kaamua kuingia kwenye ndoa hiyo ya Kiislamu? Ni swali ambalo watu wengi sana bado wanaendelea kujiuliza, na bado story hii imekuwa gumzo sana kupitia mitandao yote ya kijamii na kurasa zote za mitandao ya kijamii. Lakini hii imekuja baada ya Frida Masanja mama yake na Paula kuposti ujumbe mzito sana akimwambia mwanae, mwanangu ukawe na maisha safi kwenye ndoa, yani ukawe mke bora na si tu bora mke, yani kama walivyo wengine, wewe ukamtunze mumeo ipasavyo kweli kweli. Bana, ujumbe huu umeleta maswali mengi sana, na Romy kama tunavyomfahamu kwa jina la the RJDJ, bana, yeye akaamua kudondosha komenti yake pale chini akimwambia kwamba mama Paula bwana, acha uzushi, hiyo ndoa ya uongo, mtoto wako hawezi akaolewa leo, mnatafuta kiki tu nyie. Bana, alichomjibu Kajala, alichomjibu RJ the DJ akamwambia tu acha wivu, au kwa kuwa hujaalikwa, yani umenyimwa pilau. Kwa hiyo imeonekana kidesign fulani hivi kama Romy kasema neno ambalo linaelekeana na ukweli, lakini Kajala akaja kama amemind hivi, yani hataki kuonekana watu wakiwa wanalipinga swala hili. Kwa hiyo kinachoendelea ni kwamba Paula na mama yake wamezidi kuposti zaidi picha hizi anazoonekana Paula kavalia shera hilo na wakiwa katika shughuli hiyo. Lakini tu jambo lingine ni kukumbushe mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa Majanta Online TV. Siku chache zilizopita Paula alikuwa kwenye mahusiano mazito sana na msanii Rayvanny aka Chui ama Vanny Boy. Na uhusiano huu bana ulianzia mbali sana, lakini baadaye walikuja wakachana, yani uhusiano huo ulivunjika, lakini walikaa kitambo kidogo na baadaye ikasemekana tena wamerudiana tena. Siku chache tu zilizopita zimetoka kuvuja video zao ambao walikuwa wote pamoja wakispend, wakistarehe na wakionekana katika maeneo mbalimbali ya starehe, lakini pia picha zao wakiwa kwa pamoja wakiwa wanafurahi vitu kama hivyo. Lakini leo ghafla tu binivu tunashangaa dada yetu Paula yeye kaamua kuvaa shera na kuaga kabisa maisha ya ubachela au maisha ya usingo na kuamua kuingia kwenye ndoa. Wewe unahisi itakuwa ni ndoa kweli ama ni kiki kama ilivyo kawaida yao? Sasa basi cha kufanya, dondosha komenti yako hapo chini ukituambia kama kweli hii ni ndoa halali ama ni kiki tu. Lakini nikukumbushe tu, hii ni Majanta Online TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike, lakini pia vile vile kudondosha komenti yako hapo chini ili tu uweze kuwa wa kwanza kupata story zote na update zote ambazo zinakuwa zina trend kutoka kila kona ya dunia. Mimi naitwa Naipo, lakini pia vile vile unaweza kunifollow kupitia mitandao yangu ya kijamii kwa kuandika Naipo_Juju. Asante sana, tukutane tena muda mwingine. Bye bye.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.